Nahitaji kusikia, sema nami.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
We're going to start our next session,
Sasa tutaingia kwenye
sharing the gospel.
kushirikisha Injili.
And each of these are how to keep your eyes on Jesus.
Kila mojawapo ya hayo unayoyaona ni namna gani unavyoweza kuendelea kuelekeza macho yako kwa Yesu.
Because I keep wanting to go back to that because it's so important we catch that.
Kwa sababu nakaa mara kwa mara narudia tena kwenye picha hii kwa sababu ni muhimu tukaielewa na ikakaa akilini mwetu.
Jesus said, apart from me, you can do nothing.
Maana Yesu amesema pasipo mimi ninyi hamwezi jambo lolote.
Paul wrote, I can do all things through Christ who strengthens me.
Lakini Paulo akaandika akasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
It wasn't his degrees,
Unajua hakuwa anazungumzia vyeti vyake, hakuwa anazungumzia ufahamu wake, hakuwa anazungumzia fedha alizokuwa nazo, au hakuwa anazungumzia marafiki zake.
his knowledge, his money, all of his friends. Paul wrote, I can do all things through Christ who strengthens me.
Alisema nayaweza yote katika yeye anitiaye.
So it's this connection right here.
Ni haya mahusiano endelevu yaliyopo hapa.
And when this connection is broken, it stops everything God wants to do through our lives.
Mara tu mahusiano haya yanapovunjika, vyote hivi, miujiza yote, kazi zote, huduma zote Mungu alizokuwa ameziweka kwako.
But when that connection is there, God can do anything He wants through our lives.
Lakini kama mahusiano yetu ni mazuri na Kristo, Mungu anaweza kafanya mambo mengi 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 ya kushangaza maishani mwetu.
Amen? Amen.
Amen.
The first is the Word of God.
Tuliposema unapoendelea kuelekeza macho yako kwa Yesu, jambo la kwanza la kushika ni nini? Neno la Mungu.
The second is,
La pili ni
and the third is,
prayer, church,
and the fourth,
toba, repent, holiness,
holiness, repentance. And this is sharing the gospel.
sharing the gospel, shirikisha injili au kushuhudia.
Now, I want you to listen closely what I have to say.
Natamani unisikilize kwa makini sana kile ambacho nakwenda kukisema.
Sharing the gospel does not connect you to Jesus.
Kumbuka, kuwashirikisha wengine injili haikuunganishi na Kristo.
Although I do believe there's major blessings, it's just something about a special walk with God when you're out sharing the gospel.
Ninachojua ni kwamba zipo baraka unazozipata na kuna malipo yapo kwa kazi unayoifanya na unampendeza Mungu unapokuwa unawashirikisha wengine neno la Mungu.
But there's a reason I add that to this list.
Lakini ipo sababu kwa nini nimeweka hii kuwa mwishoni.
Because sharing the gospel is the primary reason Jesus came to this earth.
Kwa sababu habari njema ndiyo sababu ya kwanza ya msingi iliyomsababisha Yesu aje duniani.
Amen?
Amen.
Luke 19:10.
Luka ile sura ya 19 mstari wa 10.
Jesus speaking.
Yesu anaongea mahali hapo.
For the Son of Man has come to seek and to save that which was lost.
Maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
He never said that about any other part of his ministry.
Hakusema sehemu nyingine kwenye sehemu yake ya huduma.
It wasn't healing.
Yeye wakati mwingine alifanya mengine, alikuwa anaponya.
It wasn't so many other things he was involved in.
Kuna vitu vingi ambavyo Yesu alivifanya, miujiza mingi, kulisha watu na kadhalika.
The Son of Man came to seek and to save that which was lost.
Lakini anachosema yeye hapa ni kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
And so whenever we're doing these things,
Sasa wakati wowote ambao tunayafanya haya,
evangelism is the overflow of our lives.
uinjilisti wenyewe ni maisha yetu ya kila siku.
And the reason I add this here
Na kwa nini nimeongeza kipengele hiki hapa?
is so we don't get, there's a lot of things we can get caught up in.
Yaani kwa sababu yapo mambo mengi ambayo kwa hayo tunaweza kuitwa.
But I want you to listen real closely.
Lakini hebu nisikilize sana kwa makini.
Is it what you're doing result in reaching the lost?
Je, unayoyafanya matokeo yake ni kuwafikia waliopotea?
Are you discipling others so that they can reach the lost?
Au je, unawaelekeza wengine na kuwaandaa wawafikie waliopotea?
I put this here because it's so important with this other list.
Na nimeliongeza na hili kwa sababu na lenyewe ni la muhimu Pamoja na haya yaliyotangulia.
Amen.
Amen.
What good would the church be?
Ni kitu gani ambacho kingeonekana bora kwa kanisa
It'd have no effect on the lost world and the people weren't getting saved.
kama kanisa halitakuwa na ushawishi kwa waliopotea na kuwasaidia kuokoka? Lingekuwa na faida gani kanisa?
Ultimately, above everything else,
Moja kwa moja tunaona kwamba zaidi ya mengine yote
we need to get the gospel out.
lazima injili iwafikie ambao hawajafikiwa na injili.
There's going to be a day where you can't reach people anymore.
Maana kutakuwepo na siku ambayo yumkini tutakuwa hatuwezi kuwafikia watu tena.
There's a man close to where I live, and this is a statement he always says about witnessing.
Kuna mtu mmoja, yeye ni jirani yangu pale ninapoishi, na mara kwa mara nimemsikia akiyaongea maneno haya
Every person has an expiration date.
kwamba kila mtu ana siku yake ya kuexpire. Yaani kila mtu anayeishi leo ana siku yake ya kuexpire.
Amen.
Amen.
Every person, there's going to be a day they're going to die and you can't reach them anymore.
Kila mtu pale alipo itatokea siku au itafikia siku ambayo utakufa na huwezi kumshuhudia mtu tena.
We need to keep that in mind everywhere we go.
Ndio maana tunatakiwa kuliweka hilo na kulizingatia popote tuendapo.
Evangelism ought to come out of a passion of our heart.
Lazima uinjilisti au kuwashuhudia watu iwe ni moja ya wito tulionao, iwe ni moja ya msukumo tulionao.
When the passion is not there in my heart,
Lakini kama huo msukumo hautokuwemo moyoni mwangu au rohoni mwangu,
I find very little power when I'm preaching.
nitakuwa sina uwezo, yani si hata ninapokuwa nahubiri sintokuwa na ile nguvu kubwa wakati nahubiri.
But when I'm walking close to God
Lakini ninapotembea sambamba na Mungu wangu
and asking Him, God, give me a heart for these people,
na ninamwambia, "E Bwana, nipe moyo wa huruma kwa watu hawa,"
He gives that passion returns
ndipo anapokupa ule moyo wa huruma kwa hao watu, na anakupa sasa na ile nguvu ya kuzungumza ule ujumbe kwa nguvu zaidi, na hapo utaona watu wakiokoka na kumrudia Yesu.
and the power returns. And you see people saved. And I'm so amazed at some of the things I've watched over the years.
Unajua, wakati mwingine mimi mwenyewe ninashangaa mambo mengine ambayo ninayaona yakitokea katika huduma miaka nenda miaka rudi.
I mentioned I did a lot of my beginning preaching in youth prisons.
Nadhani nilikwambia mara kadhaa, nimelirudia ili kwamba mimi mwenyewe ninapoanza huduma tu rasmi nilianza kuhubiri vijana magerezani.
I remember preaching this one day, and this young lady heard my message.
Na nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nikihubiri magerezani na binti mmoja akausikia ujumbe wangu.
And she asked me this question.
Na aliposikia ujumbe wangu aliniuliza swali hili.
Will God ever forgive murder?
Mara?
Murder, killing somebody.
Ya je, Mungu kweli atawasamehe majambazi?
And she was asking me,
Yaani alitaka kujua, je, hivi inawezekana kweli Mungu akawasamehe majambazi wanaoua watu?
what does she do? What should she do?
Na pole. Alikuwa anataka kujua kwamba Mungu yeye anafanya nini kwa ajili ya hawa watu wanaoua, yani majambazi.
And God put on my heart what she should do.
Na alitaka kujua afanyeje. Mungu akanipa neno kwamba nimwambie nini anachotakiwa kukifanya.
She had murdered somebody.
Yeye kwa bahati mbaya alikuwa ameua mtu.
I said, write it all out on a piece of paper.
Kwa hiyo nikajaribu kumwandikia baadhi ya maneno kwenye kipande cha karatasi.
Give it to the guard.
Nikamwambia chukua hiyo mpe.
I went home after that.
Nikawa nimerudi nyumbani siku hiyo.
The next morning, somebody called me.
Na nilipokuwa nyumbani nikasikia simu inaita
They said, we were watching the news on television.
kwamba tulikuwa tunaangalia habari kwenye runinga
They said that young lady you were ministering to, she just confessed to murder.
kwamba yule binti uliyekuwa unamshuhudia tayari amekiri na amempokea Yesu, akiyakubali kabisa kwamba aliwahi kuua.
All I was doing was preaching the gospel.
Mimi nilichokifanya ilikuwa ni kumhubiri Injili tu.
I wasn't talking anything about what to do about sin or murder.
Mimi wala sikuzungumzia sijui kuua ni dhambi kufanya nini, nilimwambia habari njema ya Yesu Kristo.
Paul said, I'm not ashamed of the gospel.
Paulo anasema sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie.
It is the power of God for salvation to everyone who believes.
Kwa kila aaminie.
She wanted a peace in her heart more than she wanted freedom on the outside.
Yaani yeye anatamani kuiona hiyo nguvu ikifanya kazi ndani kuliko hata inapofanya kazi nje.
There's a power there.
Upo uweza kwenye neno la Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
I remember one day I was witnessing to a young man that lived pretty close to us.
Na kumbuka siku moja nilikuwa nikimshuhudia kijana mmoja ambaye ni jirani yangu tu pale tulipo.
I asked him, do you want to pray to receive Jesus?
Na nikamuuliza, je, ungetamani tuombe uweze kumpokea Yesu Kristo?
He said, I need to do something.
Akasema, kuna jambo moja nataka nilifanye kwanza.
And he ran off.
Akakimbia. Sikumuona.
I didn't know what he's doing.
Sijajua yeye alihisi nini, lakini nilipomwambia hivyo tu akamwambia, okay, subiri kwanza, kuna kitu nataka nikifanye hapa. Shoo, katoroka.
A few minutes later, he comes back.
Lakini baada ya dakika chache nikamwona amerejea tena.
He said, I had alcohol in my cup.
Anasema, unajua nini, kwa nini nilikimbia mtumishi?
He said, I had to go pour it out first.
Nilikuwa na pombe humu kwenye kikombe hiki, ndio maana ilibidi nikaimwage kwanza nje alafu ndio nirudi.
And now I'm ready to pray to receive Jesus.
Akasema sasa hivi nimeshaimwaga ile pombe, sasa niombee, niko tayari kupokea na kumpokea Yesu.
I didn't say anything about alcohol.
Kumbuka mimi sikumwambia wala sikugusia habari za pombe, nilisema tu habari uko tayari kumpokea Yesu, uko tayari tuombe.
There's a power there.
Kwa hiyo kuna nguvu katika neno la Mungu.
It cuts to the quick of the heart.
Kwa sababu neno la Mungu linaugusa moyo kwa haraka.
People see their sin
Na moja kwa moja watu wanazibaini dhambi zao.
and they decide they want God.
Na moja kwa moja akasema hakika mimi nampenda Mungu, namtaka Mungu.
I've seen God save people I didn't even think he would be able to save.
Unajua ukweli ni kwamba nimemwona Mungu akiwaokoa watu ambao kwa akili zangu mimi sikudhani kama angeweza kuwaokoa.
I remember one of those stories, this young man,
Nakumbuka moja ya simulizi inayomhusu kijana mmoja.
about 25, 30 years old.
Alikuwa ni umri wake ni kati ya miaka 25 mpaka 30 hivi.
He was so angry.
Yeye alikuwa ni mwenye hasira sana.
He was angry about this,
Lakini alikuwa na hasira na mambo haya.
angry about that,
Yaani yeye kila jambo hili ana hasira nalo.
angry about this,
Ukimsemesha kidogo ana hasira, yaani hasira.
angry about that.
Yaani alikuwa na hasira, hasira, hasira.
And his face looked like an old man.
Na wakati mwingine sasa kwa sababu ya kuwa na hasira, pamoja na kwamba ni kijana wa miaka 25 30, alikuwa amezeeka. Maana mpaka njita zote hizi zinajikunja kwa sababu ya hasira.
In the days ahead, I shared the gospel with him.
Lakini siku zilizofuatia nikawa namshirikisha habari njema.
And he came to know Jesus.
Alipofika mahali akampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake.
And I didn't see, because of a situation, I didn't get to see him for several months.
Na kutokana na hali ilivyokuwa inaendelea, tulipotezana naye kwa miezi kadhaa, tukawa hatuonani kabisa.
And I was back at the prison
Lakini siku moja nikawa nimerudi tena gerezani.
months later.
Kama mwezi mmoja hivi umepita.
And I thought, well, I haven't seen him in a while. I'm going to go find him. And
Lakini nikawa nasema huyu mtu mbona ni muda mrefu sijamuona, hebu labda nikajaribu kupita pita labda nitamuona.
so in this prison, there's a little chair and a table.
Na kule kwenye jela kule gerezani kuna kameza kadogo kamewekwa hapo na kakiti, mtu anaweza kakaa hapo akajikunja hapo akakaa.
And there's a big plate glass.
Halafu kuna kioo kikubwa tu kimekaa kwa mbele hivi.
And the prisoner comes in and they sit on the other side of the glass.
Kwa hiyo wanapokuja wafungwa wakati mwingine wanakaa upande mwingine wa kile kioo.
And here comes this young man.
Na ndipo alipokuja yule kijana, nilikuwa najaribu kumwangalia.
And I'm looking at him. I didn't recognize him anymore.
Nikwambie kiukweli sikumkumbuka, sikumfahamu.
He looked like a young man.
Yaani alikuwa amebadilika kuwa kijana kama mimi hapa.
The only way I knew it was him.
Hata sikuweza kujua. Unajua kitu gani kinisaidia sasa nimjue ni yeye?
He had the same voice, but he looked totally different.
Sauti alipoongea ndio nikaikumbuka sauti yake.
Amen. For I am not ashamed of the gospel.
Ndio maana ninasema sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu kwa ajili ya wokovu wa kila
For it is the power of God for salvation for everyone who believes.
kwa kila
Amen.
Ndio maana sionei haya Injili. Hubiri Injili.
There's a world that desperately needs the gospel.
Upo ulimwengu, wapo watu huko duniani wanahitaji Injili.
I love telling this story also.
Mara nyingi napenda sana kusimulia simulizi hili.
Close to where I live, I carried some gospel tracts with me.
Jirani na pale ninapoishi, wakati mwingine huwa ninapenda kubeba vipeperushi.
And really, really the reason I carry them is for young people, teenagers.
Na mara nyingi vile vipeperushi huwa ninavibeba kwa ajili ya vijana, hawa vijana rika. Ndio hasa wale nawabebea hivyo vipeperushi na wagawia ili angalau wakajisomea.
And God just gave me a heart for young people.
Kwa sababu Ni kweli mimi Mungu amenipa moyo huo kwa vijana.
And so I'm always looking for young people to share the gospel with.
Kwa hiyo ni utaratibu wangu wakati mwingine kuwatafuta vijana mahali walipo ili tuweze kuwashuhudia.
And there's this old lady that I saw that I had seen her before.
Na baada ya hapo lakini kuna mama mmoja mtu mzima tu niliweza kumuona hapo kabla.
And she's walking with a walker. She just barely goes.
Yaani yeye anatembelea, kuna aina fulani ya vyuma vinakuwa vina kama nusu duara, ambayo kwa wale ambao wana maumivu ya miguu vinamsaidia kufanyia mazoezi na kutembelea. Anakishikilia na mikono miwili. Kwa akipeleka mbele namna hii anapiga hatua, akisogeza mbele namna hii anapiga hatua. Kwa hiyo nimemkuta huyo mama mtu mzima alikuwa anatembelea na hicho kitu.
And God tells me, give her one.
Na Mungu akaniambia pamoja na kwamba hiyo vipeperushi unafikiri ni vya vijana, hebu mpe na huyu.
And I'm thinking, God, that's not who I... And then I caught myself and I said, okay, God.
Lakini wakati mwingine nataka kufikiri sasa, Mungu, mbona huyu ni mama mtu mzima wakati mimi nawalenga vijana? Lakini anyway, kwa sababu Mungu ameniambia acha nimpe.
And so I took one out and I just shared with her, God loves you and has a plan for your life.
Na nikachukua moja nikamkabidhi, nikamwambia mama, ujue Mungu ana mpango na wewe na Mungu anakupenda.
And
Na nikampa kipeperushi kimoja.
that's about all I said, and I left her that day.
Mimi ni hayo tu, wala sikuongea zaidi ya hapo. Baada ya kusema tu mama, Mungu ana mpango na wewe, Mungu anakupenda, nikampa kipeperushi, nikaendelea na safari yangu.
About a week later,
Lakini baada ya wiki moja
I see her again.
nikakutana naye kwa mara nyingine.
And she stops me, and this is what she said.
Akanisimamisha na akaniambia maneno haya.
She said, I've been religious my whole life.
Anasema mimi nilikuwa ni mtu wa dini miaka yangu yote au maisha yangu yote.
And I just now have learned that it's about a relationship with God.
Lakini sasa nimejifunza njia bora ya kuwa na uhusiano na Mungu.
It's so easy to exclude this person or this person or this person, but everyone needs to hear.
Unajua wakati mwingine sisi kwa mitazamo yetu na kwa kuona kwetu tunaweza tukawatenga watu. Mimi nahusiana na hawa, mimi nawataka watu wa aina hii, mimi hawa ni makahaba siwataki, mimi hawa ni walevi siwataki. Lakini nataka nikwambie kila mtu pale alipo ni wa muhimu mbele za Mungu.
Amen.
Amen. Ila mimi siwapendi wezi. Iwa na Yesu.
Every person is important.
Kwa hiyo unaweza ukaona huyo alikuwa ni kahaba, hakuwa na sifa nzuri, lakini Yesu hakusema wewe ni kahaba siwezi kuongea na wewe. Wewe kwanza ni mwanamke siwezi kuongea na wewe. Aliongea naye na mwisho wa siku watu wa kijiji walimjia Yesu.
As you're sharing the gospel, if you have a time where you regularly share, take people with you.
Unapokuwa unashirikisha injili, unashuhudia, muda ukiwa unaruhusu, hebu wachukue na watu wengine, ongozana nao, andamana nao, nendeni kwa pamoja mkawashuhudie watu.
If you know you're going to be sharing, ask people to pray.
Na kama ukishajua kwamba leo tunakwenda kushuhudia, wale unaokwenda nao waambie waombe, lakini na hata wengine wanaobaki, hebu waambieni wawaombee, maana injili ni uweza wa Mungu. Natakiwa mahali popote mnapokwenda nguvu za Mungu ziwe juu yenu.
Jesus said, follow me and I'll make you fishers of men.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema, nifuateni mimi nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
That's Matthew 4:19.
Hiyo ni Mathayo 4:19.
And again, you're doing these things.
Unaona, unaendelea kuyafanya haya yote,
And Jesus said, I'll make you fishers of men.
lakini anasema Yesu ukiyafanya haya anakufanya kuwa mvuvi wa watu.
Let's look at Matthew chapter 9.
Acha tuangalie Mathayo ile sura ya 9.
Verse 10 through 13 is very key.
Tunaanza mstari wa 10 hadi 13. Hapo hasa ndipo kuna somo tunalolenga hapo. Mathayo 9 tunaanza 10 hadi 13.
Then it happened that as Jesus was reclining at the table
Basi ikatokea hivyo Yesu alipokuwa akiinamia meza
in the house, behold, many tax collectors and sinners
katika meza na amini watoza ushuru wengi na wenye dhambi wengi walikuja alipokuwa akila chakula.
Came and were dining with Jesus and his disciples.
Na wakaanza kula pamoja na Yesu na wanafunzi wake.
When the Pharisees saw this,
Mafarisayo walipoyaona hayo, wakawaambia wanafunzi wake,
they said to his disciples, "Why is your teacher eating with tax collectors and sinners?"
kwa nini mwalimu wenu anakula na watoza ushuru na wenye dhambi?
But when Jesus heard this, he said,
Lakini Yesu alipoyasikia hayo akasema,
"It is not those who are healthy who need a physician,
sio wale wenye afya wanaomhitaji daktari, bali wale wagonjwa.
but those who are sick. But go and learn what this means.
Lakini nataka mkajifunze nini maana ya maneno haya.
I desire compassion and not sacrifice.
Ni kwamba nahitaji rehema na sio dhabihu.
I did not come to call the righteous, but to sinners."
Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
Can you imagine a doctor that just wanted to go around well people?
Unafikiri, hebu jiulize, daktari anapita mitaani, aenda kuangalia wanaocheza mpira, kwa sababu anataka kuja kuwatibu.
The doctor doesn't go to the well people.
Labda wale walioumia miguu jana.
The doctor goes to the sick people.
Lazima daktari aende kwa wagonjwa.
Jesus said, but go and learn what this means.
Anasema nendeni mkajifunze maana ya maneno haya.
I desire compassion and not sacrifice.
Nahitaji rehema na sio dhabihu, kwa sababu sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
For I did not come to call the righteous, but sinners. Let's look a little bit farther in that same chapter.
Hebu ngoja tuangalie mistari inayofuata mbeleni kwenye sura hiyo hiyo, mstari wa 36 kwenda mpaka 38.
Verse 36 through 38. Seeing the people, he felt compassion for them,
Alipowaona watu akawahurumia,
because they were distressed and dispirited,
kwa sababu walikata tamaa na kupoteza matumaini, kama kondoo wasio na mchungaji.
like sheep without a shepherd. Then he said to his disciples,
Ndipo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
"The harvest is plentiful, but the workers are few. Therefore beseech the Lord of the harvest to send out workers into his harvest."
Kwa sababu hiyo, muombeni Bwana wa mavuno alete watendakazi katika mavuno yake. Amina.
I worked on a big ranch years ago.
Miaka kadhaa iliyopita nilifanya kazi kwenye eneo lile bustani ya kufugia wanyama.
And where I lived, we didn't have sheep.
Lakini pale tulipokuwa tunaishi sisi hatukuwa na kondoo.
But when I would travel to this big ranch, I would see sheep.
Lakini nilipokuwa nikienda huko kwenye hilo bustani ya kufugia wanyama, nilikuwa nawaona kondoo wengi.
And I would ask God, God, teach me something about sheep.
Na nikawa namwambia Mungu, hebu nifundishe jambo kuhusiana na kondoo.
And every day I would see hundreds of sheep.
Na karibia kila siku nilikuwa ninayaona mamia ya kondoo.
And so I was expecting him to teach me something about sheep.
Na nilikuwa nikitarajia kwamba Mungu atanifundisha jambo fulani kuhusiana na kondoo.
And so I finished working on that ranch.
Lakini mwisho wa siku nikawa nimeacha kufanya kazi tena kwenye bustani ile ya kufugia wanyama.
And I was kind of disappointed because God hadn't taught me anything about sheep.
Lakini nikawa kama ninavunjika moyo vile kwa sababu Mungu hakunifundisha chochote kuhusiana na kondoo. Na mimi nilikuwa namuomba kila siku anifundishe jambo kuhusiana na kondoo.
And we went to the next ranch.
Na nikawa nimeenda kwenye bustani nyingine tena.
And now these are big ranches. These are, I don't know how to describe. They're big, like thousands of acres.
Ya, hii ya pili ilikuwa kubwa, yani ilikuwa ni heka zaidi ya 1000.
And so each of these, this is just a section of the ranch, but each of these is like 1,000 acres.
Yaani eneo lote hili hapa ni kama lilikuwa ni eneo la hiyo bustani ya kufugia wanyama. Lakini ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba kila sehemu unayoiona ilikuwa na zaidi ya heka 1000.
And we were driving on this ranch road.
Kwa hiyo tulikuwa tunaendesha gari kwenye barabara hiyo inayokatiza humo kwenye hiyo bustani ya kufugia.
And there was a fence here.
Sasa hapa sehemu fulani palikuwa na uzio.
And we had to open the gate to go through the fence.
Kwa hiyo ili uingie kwenye uzio huo itakiwa ufungue geti ndipo uingie.
We stopped at the gate.
Kwa hiyo ikabidi tusimame pale kwenye geti, yani kwenye mlango mkuu wa kuingilia.
And we saw a bunch of buzzards. They're kind of like vultures that eat dead animals. Vultures, what?
Ni ndege, vultures, aina ya ndege kama hao bwana.
Okay. Tukaona aina fulani ya wale ndege ni kama kunguru walikuwa wanakula mizoga fulani ya wanyama pale.
There's like 40 or 50 of them fly up.
Yaani tukaona walikuwa ni kama 40 mpaka 50. Tulipofika karibia pale wakawa wanaondoka wanaruka.
And it was just behind some trees. We couldn't see what was going on over there.
Na wakaenda mpaka nyuma ya miti fulani kwa umbali kidogo kiasi kwamba hatukujua nini kilichokuwa kinaendelea kule.
And I knew something was wrong.
Lakini nikajua lazima kuna jambo kule.
So we went over to look to see what happened.
Na tukasema hebu tuendeni kwanza kule tuone kuna nini.
And in this part right here, there was a water trough for them to get water.
Lakini kumbe kwa mbele pale palikuwa na kama dimbwi fulani ambayo lilikuwa na maji.
And in this part right here, there was a water trough for them to get water.
Lakini upande wa pili pia palikuwa na kama kisima fulani ambacho kilikuwa kinatoa maji.
But there was a fence here. They could not get to this water.
Lakini sasa hapa kwenye ili ufike kwenye hiki kisima cha pili hapa palikuwa na uzio kiasi kwamba hawawezi kuingia humo.
This water trough had dried up. They had no water.
Sasa mwisho wa siku hiki kisima kilichokuwepo kwa nje huku kilikauka, kikawa hakitoi maji tena.
And there were sheep laying dead everywhere.
Kwa hiyo sasa palikuwa na kondoo wamezunguka eneo lote lile.
And there were still 3 sheep that were still alive.
Na kulikuwa ni kama kondoo watatu, wao ndio walikuwa bado hai.
And there was a mother and 2 babies.
Ni kama alikuwa ni kondoo mmoja mama na watoto wake wawili.
And so I knew they needed to get to this water.
Nikajua hawa wanatafuta namna ya kupenya waje kunywa maji hapa.
So I came over here and I opened this gate so that they could get to the water.
Mimi nikaja hapa nikafungua eneo hili ili hawa walioko nje huko waweze kuingia kuja huku yaliko maji.
And when an animal has a new gate that's been closed for a long time and then you open it, they don't know that it's open.
Sasa wanyama walivyo akili yao, kwa sababu ni akili yao haina akili, kwa sababu wanajua hapa hakuna njia. Hata ukipafungua hawapiti, maana hawajui kama kuna njia. Akili yao haiwaambii kama kuna njia.
So I'm working and I'm trying to drive them through this open gate.
Kwa hiyo nikawa najaribu kuwaswaga upande ule wa ule mlango uliofunguliwa ili angalau wakapite kule waingie ili wakapate yale maji yaliyoko ndani.
And I'm running back and forth and I'm jumping over the dead sheep and I'm trying to get them through the gate.
Nikawa najaribu kufukuza, ndio kwanza wengine wanapitiliza, narudi tena nakimbia upande huu.
And finally they turned
Mwisho wa siku tena wanageuka.
and went through the opening.
Hatimaye wakaingia kwenye lango lile.
God spoke to my heart.
Sasa ndipo Mungu akazungumza na moyo wangu.
That's what God said. That's what I want you to know about sheep.
Akasema hayo ndiyo ninayotaka wewe uyafahamu kuhusiana na nini? Na kondoo.
When Jesus saw all the people in 36,
Akasema Yesu alipowaona watu wakiwa wamepotea, wamezagaa, wenye huruma kama kondoo wasio na mchungaji,
he felt compassion for them because they were distressed and dispirited.
akawahurumia. Yaani walikuwa ni kama hawana matumaini na wamevunjika moyo.
The idea they're laying on the ground, they've been injured, they've been laying on the ground and they can't get up.
Unajua ni kwamba wengine walikuwa wamelala kabisa kifudifudi, wengine hawawezi kuinuka maana wamechoka, ni kama kabisa hawana matumaini.
Like sheep without a shepherd.
Kama kondoo wasio na mchungaji.
Sheep that don't have a shepherd are going to die.
Unajua kondoo kawaida wakimkosa mchungaji watakufa, maana hawana malisho, hawana maji, wataishia kufa.
Ask God to give you a heart for the lost,
Hebu muomba Mungu akupe moyo na msukumo na wito kwa ajili ya waliopotea, ili uweze kuona kama unavyo Mungu.
to see what God sees. They're going to die.
Otherwise watakufa.
They need God.
Wanamhitaji Mungu.
They're going to suffer needlessly.
Watakwenda kuteseka kwa uhitaji, lakini hawatopata majibu.
Sin will continue to spread in their lives and make their lives worse and worse.
Dhambi zitaendelea kuyaharibu maisha yao. Matokeo yake maisha yao yataendelea kuharibika zaidi na zaidi.
Their only hope is Jesus Christ.
Matumaini ni ndani ya Yesu peke yake. Amina.
Amen. Jesus said the harvest is plentiful,
Yesu anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
but the workers are few. Therefore beseech the Lord of the harvest
Kwa sababu hiyo muombe Bwana wa mavuno
to send out laborers into the harvest.
awalete watendakazi katika mavuno yake.
Again, I work, our neighbors had a big farm.
Sisi jirani yetu alikuwa na shamba kubwa,
And when I was a teenager, I worked on that farm.
na nikiwa bado kijana, wakati mwingine tulikuwa tunakatiza katiza mle kwenye shamba lake.
And there was something that happened that I never will forget.
Na kuna jambo moja siku moja lilitokea mle shambani ambalo kamwe silisahau.
When the harvest was ready,
Wakati mavuno yalikuwa tayari,
everything stopped.
kila kitu kilisimama.
Everybody worked on bringing the harvest in.
Kila mtu ilibidi awajibike, ashughulike namna ya kukusanya mavuno na kuyapeleka ghalani.
Because if the rains came in, it would destroy the crop.
Kwa sababu kama wasingeyaondoa na kwa bahati mbaya ikanyesha mvua, ingeharibu mazao yale.
There's an urgency.
Kwa hiyo palikuwa na umuhimu,
The harvest is plentiful,
kwa sababu mavuno yalikuwa yako tayari, lakini watendakazi ni wachache.
but the workers are few. Therefore, beseech the Lord of the harvest
Kwa sababu hiyo, hebu muombe Bwana wa mavuno alete watendakazi, apeleke watendakazi katika mavuno yake.
to send out workers into the harvest. Pray that God sends his best workers into the harvest.
Hebu muombe Mungu awatume watendakazi wanaofaa, wanaostahili katika mavuno yake.
May we not be found lazy when it comes to the harvest.
Inawezekana, yani wale ambao hawatakuwa wadhaifu, hawatakuwa goigoi katika kuja katika mavuno yake.
Amen.
Amina. Amina.
I know most of y'all, or maybe all of you,
Ninachokifahamu labda baadhi yenu au nyinyi nyote
know how to share the gospel.
mnajua ni jinsi gani ya kushuhudia au kushirikisha Injili.
If I may just share what I share.
Labda kama mimi ningeweza kuwashirikisha kile ambacho mimi huwa ninatumia au namna mimi ninayotumia kuwashirikisha wengine Injili.
Wanasinzia.
And
Darasa wanasinzia wengi.
Walichoka sana, walicheza mpira sana. Hello! Hebu nipepe namna nione. Ah, sio mkono wa kushoto, wa kulia. Aha. Haya, niite. Niite mpaka nije. Ukiona sije, endelea mpaka nije. Si unaona huyu anakuja maana anacheka. Amen. Haya.
four things God wants everybody to know.
Mambo manne ambayo Mungu anataka kila mtu ayafahamu.
God loves you.
Moja, Mungu anakupenda.
Jesus said, I've come that they may have life and have it to the full. John 10:10.
Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila kuua, kuharibu na kuua, ila mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele.
Jesus said, I've come that they may have life and have it to the full.
Anasema mimi nimekuja ili muwe na uzima na muwe nao.
John 3:16.
Ukisoma Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world. God loves you.
Mungu anakupenda.
And I always use a lot of scripture when I'm sharing.
Na wakati mwingine ninapokuwa ninashuhudia huwa ninatumia maandiko mengi.
The second thing everybody needs to know.
Jambo la pili ambalo kila mtu anatakiwa kulifahamu ni hili:
Your sin keeps you away from God.
dhambi zako zinakutenga wewe na Mungu.
Romans 3:23.
Warumi 3:23.
I usually don't share the reference, but I do share the verse.
Wakati mwingine mimi sizungumzii maandiko, ila nazungumzia maneno.
For all have sinned and fall short of the glory of God.
Kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Isaiah 53:6.
Isaya 53 mstari wa 6.
All we like sheep have gone astray.
Wote kama kondoo tumetawanyika, kila mtu njia yake.
Romans 3:10.
Warumi 3:10.
There's none righteous, not even one.
Hakuna mwenye haki na wala hayupo hata mmoja.
Isaiah 64:6. Isaiah 64.
Isaya sura 64 mstari wa 6.
Our righteousness is but filthy rags to God.
Haki yetu ni sawa na iliyopungua iliyopotea mbele za Mungu.
God loves you.
Ila Mungu anakupenda.
But there's a big problem, and it's your sin.
Lakini ilipo tatizo kubwa, na hiyo ni dhambi zako.
And this sin is a complete block between you and God.
Kwa sababu hizi dhambi zako zimeweka ukuta kati yako wewe na Mungu.
The third thing is this.
Jambo la tatu ni hili.
Jesus Christ is God's only provision for your sin.
Nataka nikwambie Kristo peke yake ndiye zawadi ambayo Mungu aliitoa kwa ajili ya dhambi zako.
John 14:6.
Hiyo ni Yohana 14 mstari wa 6.
Jesus said, I'm the way, the truth, and the life.
Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
No one comes to the Father but through me.
Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi.
Romans 5:8.
Twende Warumi 5:8.
But God demonstrates his own love for us in this,
Kwa maana Bwana aonyesha upendo wake kwetu sisi, maana alimtuma Kristo kufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
that while we were still sinners, Christ died for us.
Tulipokuwa bado tungali wenye dhambi, Mungu alimtuma Kristo kufa kwa ajili yetu.
I often describe Jesus' suffering.
Kwa hiyo unaona yote haya yanaonyesha ni jinsi gani Kristo alikuja kututesekea sisi.
It helps them understand what it cost God.
Kwa hiyo inamsaidia mtu kuelewa nini kinachomfanya Mungu ampende na kwa nini ana kila sababu ya kumpenda Mungu.
Jesus got spit on.
Yesu alitemewa mate.
He got beat up by the Jewish leaders.
Yesu alipigwa na Wayahudi.
He got beat up by the Roman soldiers.
Yuda alipigwa na askari wa Kirumi.
He got a crown of thorns jammed on his head.
Yesu alipigwa na askari wa Kirumi, akavikwa mpaka taji ya miiba kichwani.
He got whipped with a whip.
Unaona, akapigwa yani maana akalia.
Historians tell us some people died just from the whipping.
Yaani hii inatuonyesha kwa historia kwamba kuna mtu alilia mpaka akafa.
That's how bad it was.
Unaona ni jinsi gani ilivyokuwa vibaya.
The next morning he carried the cross.
Lakini asubuhi iliyofuatia ndio huyo kabebeshwa msalaba.
He collapsed under the cross.
Akawa anaanguka, akaenda msalabani na akawa analia pale msalabani.
They took him to that place of execution.
Wakampeleka mpaka mahali panapoitwa fuvu la kichwa.
They nailed Jesus to the cross.
Wakamkongemelea msalabani.
He hung on that cross 6 hours.
Akawa ametundikwa msalabani masaa 6.
One of the last things Jesus said before he died,
Lakini maneno ya mwisho ambayo Yesu aliyasema kabla hajakata roho,
he said, "It's finished."
akasema ime ime ime.
What? What's finished?
Nini kilichokwisha?
That day our sin was paid for.
Ni kwamba siku hiyo dhambi zetu au gharama ya dhambi zetu ililipwa.
They literally buried him, put him in a tomb.
Na baada ya muda mfupi alizikwa kaburini.
3 days later, he rose again,
Siku 3 baadaye akafufuka,
just to prove he had the power over sin and death.
ili kuonyesha kwamba alikuwa na nguvu na uweza juu ya dhambi na mauti.
But there's one more thing they must know.
Jambo lingine la ziada mwatakiwa ulifahamu ni hili.
What are you going to do with Jesus?
Nini unachotakiwa kukifanya kwa ajili ya Yesu?
What will they do with Jesus?
Ni kitu gani unatakiwa kukifanya kwa ajili ya Yesu?
The Bible says that demons believe and they tremble.
Biblia inasema hata mashetani yanaamini na kutetemeka.
What we need to do,
Tunachohitajika kukifanya ni nini?
there's only one response God is looking for,
Kuna jibu moja au mwitikio mmoja ambao Mungu anaendelea kusubiri kutoka kwetu.
is to open our hearts,
Ni kuifungua mioyo yetu
ask God to forgive us,
na kumwomba Mungu atusamehe, atusafishe,
to cleanse us, receive Him as our Savior and our Lord and our God.
ili tuweze kumpokea kama Bwana na Mwokozi na Mungu wetu.
Let Him be our King
Tumfanye yeye kuwa mfalme wetu
and follow Him by His power.
na kufuata nguvu zake.
And whenever we do that,
Katika kila tunalolifanya
there's a change there that takes place.
kuna minyororo wakati mwingine inazunguka,
There's a repentance, there's a change.
lakini kuna toba na kuna mabadiliko.
And God radically changes that life.
Maana Mungu kwa uhalisia kabisa anayabadilisha maisha yetu.
And we will see them forever in heaven.
Na hapo tutampokea na tutaweza kuwa naye siku moja mbinguni.
Amen.
Amen. Sikiliza, ukisema amen ili usisinzie, unasema amen, unaendelea, unafungua mapafu. Amen. Amen. Hapo unafanya mapafu yafanye kazi, unachangamka.
Don't get tired of sharing the gospel.
Usichoke wala usikate tamaa kushirikisha au kushuhudia au kuhubiri Injili.
As a pastor, promote sharing the gospel.
Wewe kama mchungaji, hebu himiza watu washuhudie habari njema.
You share the gospel.
Wewe mwenyewe kwanza shirikisha watu habari njema, lakini watie moyo na wengine nao pia waweze kuwashuhudia wengine habari njema.
Encourage others to share the gospel. Let's bring as many people to heaven as we can.
Jamani, hebu tujitahidi tuende na kundi kubwa mbinguni kadri tuwezavyo.
Amen.
Amen. Amen. Mmesahau.
There's something else God has put on my heart
Unajua kuna jambo lingine ambalo Mungu analiweka moyoni mwangu kwenye somo hili au mada hii.
on this subject. Matthew chapter 7.
Hebu soma ile Mathayo sura ya 7.
Tunakwenda Mathayo sura ya 7 mstari wa 21.
verse 21. Jesus is speaking.
Hapa ni Yesu ndio anaongea.
He's talking about Judgment Day.
Anazungumzia juu ya siku ya hukumu.
Very, very important passage of Scripture.
Yaani ni andiko muhimu muhimu kabisa.
Matthew chapter 7, verse 21 through 23.
Ni Mathayo 7 anza mstari wa 21 hadi 23.
I want you to listen very, very closely to this.
Naomba unisikilize kwa makini sana.
This is something God has been teaching me just lately.
Yaani haya ni baadhi ya mambo ambayo Mungu amenifundisha hivi tu karibuni, si muda mrefu.
This is what Jesus said.
Sikiliza alichosema.
Not everyone who says to me, Lord, Lord,
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia ufalme wa mbingu,
will enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father who is in heaven.
bali yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Many will say to me on that day,
Wengi watasema siku hiyo, Bwana Bwana.
this is Judgment Day.
Sikiliza, hii ni siku ya hukumu.
Are you catching that?
Unaona hilo?
This is Judgment Day.
Siku hii ni siku ile ya hukumu.
Jesus said, many will say to me on that day,
Yesu anasema wengi wataniambia siku hiyo, Bwana Bwana Bwana, si tulitoa unabii kwa jina lako,
Lord, Lord, did we not prophesy in your name? And in your name cast out demons?
na kwa jina lako tulitoa pepo, na kwa jina lako tulifanya miujiza mingi?
And in your name perform many miracles? And then I will declare to them, I never knew you.
Na hapo mimi nitawaambia, naondokeni, siwajui nyinyi, ondokeni hapa nilipo, ninyi watenda maovu.
Depart from me, you who practice lawlessness. I'm not making that up.
Amen.
That's not from me, that's from God.
Maneno haya sio maneno ya kwangu, ni maneno ya Yesu, ni maneno ya Mungu.
Do you see the picture there?
Unaona kinachoendelea hapo? Amen.
There's going to be people,
Nasahau haraka.
the Bible says many will be saying this on Judgment Day.
Biblia inasema wengi wataniambia siku hiyo. Ni siku gani hiyo? Siku ya hukumu.
They were doing all these things for God.
Watafanya mambo haya yote kwa ajili ya Mungu.
They were prophesying in Jesus' name.
Watatoa unabii kwa jina la Yesu,
They were casting out demons.
watafukuza pepo,
In his name, they were performing many miracles.
na wengi wao kwa jina la Yesu watafanya miujiza mingi sana.
And this is what Jesus is going to say to them.
Lakini Yesu atawaambia maneno haya,
I never knew you.
mimi sikuwajua nyinyi, ondokeni ninyi watenda maovu.
Depart from me, you who practice lawlessness. The sin that was in their lives at the beginning
Dhambi iliyokuwa maishani mwao tokea mwanzo
was still in their lives.
iliendelea kutawala maisha yao.
They put an emphasis on the wrong things.
Wao waliweka mkazo kwenye mambo yasiyo.
I want you to listen real close.
Naomba unisikilize kwa makini.
I've always kind of stepped back from healings
Wakati mwingine mimi huwa ninakaa kidogo kando na masuala ya uponyaji.
because I felt like it was a distraction from the gospel.
Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine nahisi ilikuwa ni kama njia ya kuwapumbaza watu kutokana na Injili.
But God has been dealing with me the last couple of years on this subject.
Lakini Mungu amekuwa akishughulika nami kwa miaka kadhaa kuhusiana na mada hii.
I've told you some of those things that have happened in the last couple of days.
Nadhani nimewashirikisha baadhi ya mambo ambayo binafsi kwangu yalitokea kama siku chache zilizopita.
My nephew, who had cancer spreading through his body, God healed him.
Mimi pia mpwa wangu ambaye tayari kansa ilikuwa imeanza kutawanyika mwilini mwake, Mungu alimponya.
A real good friend of mine got the virus, COVID.
Lakini nina rafiki yangu pia mwingine wa karibu sana, yeye alipatikana na COVID-19 na ni mchungaji.
A pastor.
And he was so close to death, he was in the hospital and he was already saying goodbye to everybody.
Yaani kiukweli, yaani ilifika mahali alianza kuaga, maana hali yake ilikuwa kabisa imekasha thamani, kama alikuwa amekaribia kifo.
And we were just calling out to God, God save him and heal him.
Lakini tukamwitia Mungu na Mungu akamponya.
He's praying for us today.
Na leo hivi tunapofundisha huku, kule alikobaki anatuombea.
Not from heaven, but in his church.
Sio kwamba anatuombea akiwa mbinguni, akiwa kanisani kwake.
I've seen so many healings in this last year.
Katika mwaka huu uliopita nimeona Mungu akiwaponya wengi sana.
This is what God has put on my heart to share with you.
Lakini haya ndiyo Mungu ameweka moyoni mwangu niweze kuwashirikisha.
I know you're in Africa.
Najua ninyi mko hapa Afrika.
I know the people don't have any good medical care here like they do in the United States.
Najua kiukweli, yani kiuhalisia, Afrika hamna matibabu mazuri kama tulivyonayo sisi kule Marekani.
I know you've got to pray for God to heal the people.
Na ninajua ninyi wakati mwingine mnasimama na kuwaombea na kumuomba Mungu awaponye watu.
But this is what God has put on my heart to tell you.
Lakini sikiliza, hiki ndicho ambacho Mungu amekiweka moyoni mwangu niwashirikishe.
Don't let the healings and the miracles take the center stage of what you're doing.
Nataka uponyaji isiwe ndio mada kubwa yako wewe kuliko kuwaleta wenye dhambi kwa Yesu.
Keep the gospel out there and turning people to Jesus with all their heart be the center stage of everything you do.
Natamani kuwaambia watu kwamba ninyi ni wenye dhambi, Yesu anawapenda, alikufa kwa ajili yenu, mumjue na Mungu anawapenda. Uwe ndio ujumbe mkubwa kwa wenye dhambi wa kusimama nao.
When God does an incredible miracle,
Na Mungu anapofanya miujiza mingi,
turn it into a gospel message.
yani wewe ibadilishe kuifanya kwa ujumbe wa Injili.
God did this.
Bwana alifanya hivi, Bwana anasema hivi kwa sababu ya hivi, kwa upendo wake amesema hivi.
God saved this person. God cast out this demon.
Wewe Mungu aliwafukuza mapepo.
Somebody here needed to see that.
Wewe unajua mmoja sijui alivyoona hivi na Mungu alimtendea hivi.
Today you need to repent and turn to Jesus.
Na wewe unahitaji utubu na kumjua Yesu.
And keep the gospel in the center.
Yaani unaifanya Injili iwe hai katikati ya watenda dhambi.
Amen?
Sema amen.
When we get to heaven,
Nimewaambia tunakwenda mbinguni.
may everybody in your church go to heaven.
Inawezekana kama kila mmoja kanisani kwako akaenda mbinguni.
May they never hear a message like this.
Lakini anatakiwa asikie ujumbe kama huu.
I never knew you, you who practice righteousness.
Mimi sitakufahamu wewe ambaye unajitahidi kusimama na haki.
Preach the gospel.
Lakini nachokushauri, hubiri Injili.
Turn the lost from their sins.
Wabadilishe wenye dhambi, watoke wenye dhambi wamjue Yesu.
Keep it central.
Na ufanye hilo, huo ndio ujumbe wako mkubwa.
Pray for the sick.
Waombee wagonjwa,
But don't let it become center stage.
lakini usifanye kuombea wagonjwa ndio liwe kusudi lako kubwa kuliko la kuwafanya wenye dhambi wamjue Yesu.
Every time you can, every possibility.
Wakati wote unapokuja, hebu weka nafasi, acha nafasi.
Turn it into a gospel message.
Warejeshe kwenye ujumbe wa Injili.
God did this.
Bwana alifanya hili.
Somebody here needed to see that God is real.
Unajua kuna watu wanataka kuona uhalisia wa Mungu.
Repent and turn to Jesus today.
Hebu tubuni na mumrejee Yesu leo.
Jesus came to seek and to save
Yesu alikuja kutafuta na kuokoa nini?
that which was lost.
Kilichopotea.
Amen. Keep it central.
Yaani huu ndio huo ujumbe wako wa kusimamia.
Don't get distracted.
Wewe usiyumbishwe huku na huku na mengineyo.
May God bring many into his kingdom.
Ili Mungu aweze kuwaleta wengi katika ufalme wake. Amen.
As usual, we're going to close this session in prayer.
Kama kawaida yetu, tutakwenda kuahirisha kipindi hiki kwa maombi.